Ice FM Zero Planet.
Zero Planets, baby.
Kwenye ngoma yako hii umetaja kuto kutajwa, afu umesema ujihusishi na uhusishwe na masuala ya mabegi. Bila shaka ni kuhusiana na kutajwa kwenye listi ya mkuu wa mkoa jijini Dar es Salaam Paul Makonda kuhusiana na masuala ya madawa kulevya. Sijui kwa upande wako una bless harakati za mkuu wa mkoa jijini Dar es Salaam?
Na mimi harakati zake kiukweli naziunga mkono. Unajua harakati za kupambana na madawa ni kwamba ni za kuziunga mkono, kwa sababu tunajua jinsi gani ambavyo zinateketeza vijana wengi, au sio? Kwa hiyo harakati zake za kupambana kiukweli ni nzuri, kwa sababu tunajua jinsi gani watu wamekuwa wameathiriwa na swala zima la madawa kulevya, wamepoteza kabisa malengo yao. Alafu unajua hii iko addictive, kuiacha ni ngumu, kwa hiyo ndoto zao zimeshakufa kwa sababu ya kusneak, unaelewa? Kwa hiyo nguvu aliyoelekeza pale ni nzuri, kwa hiyo mimi naliunga mkono katika swala la madawa kulevya.
Oh. Ya, vizuri. Lakini pia umekuwa ni mtu ambaye unasafiri safiri mara kwa mara, na nimecheki pia DP ambayo umeweka kwenye WhatsApp yako, nimeona ni picha fulani ambayo inaonyesha ulipiga nje ya nchi. Safari zako za nje ya nchi zinakuwa zinahusiana na nini? Yale hatuoni kama unaposti kuhusiana na show, unakuwa kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Mbali na muziki, mimi ni mfanya biashara, au sio? Kwa hiyo kusafiri kwangu mara nyingi nakuwa kuna biashara, ukiachana na zile za kwenda kupumzika na
Poa poa, haina noma mwanangu. Umekuwa ni mtu ambaye wakati mwingine unawakilisha vizuri sana ukanda wa Singida. Hata kwenye hii ngoma imeanza tu umetaja Singida na vitu kama hizo hapo. Vijana wa Singida wana kitu gani cha kujivunia kupitia wewe kwamba yes, tuna big brother katangulia anafanya vizuri nini na michongo kama hiyo? Kitu gani ambacho umewafanyia vijana wa Singida hususan artist ambao wana ndoto za kufikia hapo ambapo umefika kaka yao?
mwaka huu unajua na mimi kidogo nilikuwa niko busy na vitu kama hivyo, lakini mwaka huu kuna plan kubwa sana ya Singida. Kwa hiyo ni mapema kutangaza, lakini utasikia, tunajua tutarudi tena kuongea kama hivi.
Okay, tuzungumze kidogo kuhusiana na kundi la Wakacha, manake naona kama lipo kimya hivi.
Jux anawakilisha, au sio? Mimi nawakilisha. Sema hatujataka kuamini, hatujaachia ngoma ya pamoja. Na tulisema tu, kwa sababu kwanza hiyo ni kwamba ni mambo ya kusafiri na vitu kama hivyo, tulikuwa hatujaweza kukaa karibu na kufanya mambo, kwa sababu tuko kuna jamaa yetu mwingine anaitwa Jiga Pro ambao ndo anakamilisha kundi la Wakacha, yeye alikuwa shule na mambo mengine. Kwa hiyo hatukupata time nzuri ya kuweza kukamilisha project, lakini tuna ngoma kadhaa ambazo tumeanza kuzishoot video. Tunataka tukisema tunatangaza project ya Wakacha, basi hiyo project kubwa sana.
Haina noma. Jambo la mwisho la kumalizia tukamilishe, manake time inakimbia kinoma noma babu.
Kikubwa bwana, watu wangu wa Njombe, mimi nashukuru sana kwa support, yani hakuna mimi bila nyinyi. Kwa hiyo ngoma yangu mpya hiyo hapa inaitwa Sinunui Stress. Actually inabidi uwe msemo wako uchukue mwana Njombe, au sio, kama unanisikiliza sasa hivi, kwamba jiwekee moyoni mwako ili kutaka kufanikiwa na kufika. Yaani jiambie mimi kwa vyovyote sinunui stress, kwa sababu maisha yetu haya changamoto waga zinaingiaga mara nyingine kwa sababu tunazipokea na tunaziweka akilini, lakini ukisema mimi sinunui stress, maana yake sinunui matatizo, sinunui shida, unaelewa?
Yeah.
Basi unaweza kufanikiwa, kwa sababu hiyo ndio spirit ambayo wana watu wengi waliofanikiwa na waliokuwa matajiri na watu ambao wameweza kutoboa kwenye haya maisha. Wanakuambia kabisa, mimi sijawahi kuwa muoga, sijawahi kuacha changamoto zinichukue, na tunazitumia changamoto kama fursa ya kufanya kitu, unaelewa? Kwa hiyo ngoma ndio hiyo hapo. Yes,
Haina noma mwanangu, pamoja sana.
pamoja sana.
Anaitwa Cyril Kamikaze ambaye umetoka kumsikiliza hapo kati. Jamaa alikuwa anazungumzia kuhusiana na ngoma yake na vitu kibao ambavyo umevisikiliza. Asante sana kwa kuchagua 99.5 SFM Radio. Gami D na mwanangu DJ Jose tunasababisha Monday to Friday kuanzia mida ya saa 7 mpaka saa 10 kamili za jioni, na kaa vizuri kinoma noma. Hivi ndivyo ninavyofanya. Asante pia kwa kunicheki Facebook, Instagram na Twitter Gami DTZ. Unaandika GAMIDEETZ.